Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo chaneli pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi. Unabonyeza tu button hilo lekundu, haina gharama, haina malipo, limeandikwa subscribe, hapo utakuwa umejiandikisha. Na jambo la maana, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bila shaka sisi ni Kongo Yetu News TV. Lengo letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Kwa hivyo usiende mbali, kaa karibu nasi ili tunapotoa habari uweze kuzipata na kuzisoma na kuzisikiza. Na siri ya kuzipata na kuzisoma na kuzisikiza ni moja, ni kuwa umejiandikisha na kubonyeza button hilo la alama la kengele, kwa kuwa utakuwa unaweza kupata notification kwa kuambia kwamba kuna habari mpya ambazo tumetangaza. Kama kawaida, habari zetu tutazianzia huko Nord Kivu, Sud Kivu, ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa katika maeneo kadhaa kulingana na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha mkiwemo kundi la Twirwaneho na kundi la AFC ama kundi ya M23. Habari zetu acha tuzianzie huku ambapo mapambano yanaendelea huku Sud Kivu katikati ya jeshi la taifa FARDC, wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Vita hiyo ni vita ambaye imeanzia mbeleni huku Sud Kivu ambapo Red Tabara, jeshi la Maimai walikuwa wanapiga Wanyamulenge huko katika milima ya Haut Plateau. Baadaye vita ikazunguka huku Nord Kivu ambapo ndiyo vita ilitangazwa sana kwa media tofauti. Na baada ya vita kuanzia Sud Kivu, lakini ikaja kurudi Nord Kivu, na ilipofika Nord Kivu ndiyo imekuja ikiwa na nguvu mingi, kwa kuwa kundi hili la M23 limekuja likiwa na nguvu, ambapo pia serikali ya Kongo imetumia nguvu nyingi ili iweze kukabiliana na makundi haya silaha ya M23. Katika vita huku Nord Kivu, M23 ilitumia mbinu kadhaa. Katika mbinu ilizozitumia, ilitumia mbinu ya vita kupigana, imetumia mbinu nyingine ambayo inayojulikana kama guerre mediatique, na ikatumia rushwa ambapo ilikuwa inapeana pesa kwa wapiganaji wanaopigana nao wa FARDC pia na wazalendo ili waweze kuachilia maeneo na M23 inayadhibiti bila shida. Hiyo ni moja ya mbinu ambazo walikuwa wakizitumia huko Nord Kivu na zimewarahisishia kazi ya kuendelea na kusonga mbele na kuyadhibiti maeneo kadhaa tofauti. Hiyo sasa wamejaribu huku Sud Kivu, lakini mambo yamekuwa mawe kabisa, mambo hayapitiki kabisa, kwa kuwa mbinu hii ya kutoa rushwa na kuwapea rushwa wazalendo na jeshi la taifa hapa katika maeneo ya Uvira wameweza kukataa kabisa kitu hicho ambacho kimeleta changamoto nyingi kwa kundi la M23 linalopatikana maeneo haya ya Sud Kivu. Katika vita kama vile tumesema, kuna mambo matatu ambayo wanaopigana wanaitumia. Kwa hivyo hizo zote M23 imezitumia kudhibiti maeneo mengi ya Nord Kivu. Lakini ikumbukwe maeneo kama Kanyabayonga vile kumpigwa kelele, raia hata walikuwa wanataka kumua jenerali ambaye alikuwa anaongoza hapo kwa kumshtumu kuwa ameweza kuachilia maeneo si huko peke yake, lakini ni maeneo mengi huku Nord Kivu.
Ambapo habari zilikuwa zinashuhudia vizuri ya kuwa wanajeshi wameweza kutoka katika maeneo bila kupiga, ambapo ilikuwa inaonekana ya kwamba kuna njama inapangwa kati ya majeshi ya taifa na wazalendo na kundi hili la M23. Hiyo ni mbinu ambayo imewezesha kundi la M23 huko Nord Kivu kudhibiti maeneo mengi bila kusumbuka sana, lakini wamejaribu kutumia mbinu hii huku Sud Kivu. Njia moja walioitumia huko haikufanyika kabisa, ambapo walikuwa wanajaribu kutumia pesa, lakini huku Sud Kivu mambo yakawa magumu kwa kundi hili la M23. Nord Kivu, habari zinasema ya kwamba kuwa M23 ilikuwa ikitoa rushwa na guerre médiatique. Habari zinathibitisha ya kwamba kuwa maeneo mengi huku Nord Kivu yameuzwa, kuuzishwa. Kuna viongozi wengi wa FARDC wamepewa pesa na kuachilia maeneo kwa jeshi la M23. Hizo mbinu wamejaribu kuitumia Sud Kivu, sana sana maeneo ya Uvira, lakini haikufaulu. Wazalendo wameweza kuelewa nchi ni nini na madhara ya kuiuza ama kuiuzisha. Kwa hivyo hiyo imekuwa changamoto kubwa kwa kundi hili la M23 ambapo lilikuwa limezoea kutumia mbinu hiyo na kurahisisha kazi upande wao. Imekuwa sasa changamoto kwa kundi hili la M23 kuingia maeneo ya Uvira kuwa mbinu hiyo haikufaulu kabisa hapa Sud Kivu. Bila kuenda mbali, hacha ni kuombe kabla niendelee na habari zetu ambazo tumekuandalia, ni kuombe kama wewe bado hujajisajili kwenye channel hii, hii ndiyo nafasi yako nzuri ya kujiandikisha. Kujiandikisha ni rahisi, haina gharama, haina malipo, ni kubonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uweze kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Bukavu leo hii 7 mwezi wa 7, vijana wengi wanaendelea kuchukuliwa na jeshi la M23. Hakujajulikana mahali ambapo jeshi vijana hawa wanapelekwa, lakini wengi wanafikiria ya kwamba vijana hawa wanachukuliwa na kundi la M23 na kuwapeleka kwenye jeshi ili waweze kuambatana pamoja kwa kupiga ama kushambulia ama kukabiliana na jeshi la taifa FARDC, jeshi la Burundi na kundi la Wazalendo. Na haya yote yanadhihirisha kuwa jeshi la M23 vita imekuwa ngumu kwa kundi la M23. Ndiyo sababu huenda M23 inaanza kushika vijana kinguvu na kuwapeleka mahali bado hakujajulikana, lakini kinachofikiriwa na wengi ni kuwa wanapelekwa ili waweze kuwa wanajeshi waambatane pamoja kuendelesha mashambulizi yao. Tukitamatisha habari zetu, tutazitamatishia huko Uvira. Uvira bado iko mikononi mwa jeshi la FARDC, Wazalendo pia na jeshi la Burundi. Lakini jeshi la taifa FARDC, habari tunazo, wanapanga kuingia mjini Bukavu na kuudhibiti. Sina la ziada ila nakutakia kila laheri kwa chochote unachokifanya mahali popote ulipo. Sisi ni Kongo Yetu News TV. Asante sana.